Tunakwenda Tanzania ambako jeshi la polisi mkoani Arusha limemwachia kwa dhamana makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema Tundu Lissu na wenzake watatu waliokamatwa jana Jumapili wakiwa wilayani Karatu mkoani humo. Lissu na wenzake walikuwa wakijiandaa na ziara ya mkutano wa hadhara katika tarafa ya Loliondo wilaya ya Ngorongoro, na polisi wanasema walimkamata kwa sababu hakuwa na kibali cha kufanya mkutano huo wa hadhara. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Arusha, Veronica Natalis.
Tundu Lissu aliwahutubia maelfu ya wananchi wa tarafa ya Loliondo mwishoni mwa juma lililopita baada ya kutoka Mugumu Serengeti mkoani Mara, ikiwa ni mwendelezo wa chama chake cha Chadema wa kuyafikia maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa kufanya mikutano ya hadhara. Baada ya mkutano huo, Lissu na ujumbe wake walianza kuelekea katika tarafa ya Ngorongoro kwa ajili ya mkutano mwingine wa hadhara, ndipo walipozuiwa na jeshi la polisi kwa madai kwamba hawakuwa na kibali cha kufanya mkutano huo. Walipelekwa katika kituo cha polisi mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, na kuachiwa kwa dhamana Jumapili usiku.
Haya ni makosa ya kisiasa. Hoja ambazo tumezizungumza hawezi wakajibu hoja ambazo tumezungumza kuhusiana na wananchi wa Ngorongoro kuondolewa. Ili kuficha aibu yao, wanajaribu kutumia sheria za jinai ili kuficha aibu ya wao kushindwa kujibu hoja zinazohusiana na serikali na mamlaka zake kujaribu kuwahamisha wananchi wa Ngorongoro kutoka ardhi zao za asili kwa nguvu, bila ridhaa yao na bila kufuata sheria za nchi hii.
Taarifa ya maandishi ya jeshi la polisi mkoani Arusha iliyotolewa na kamanda wake Justin Masejo inaeleza kwamba inamshikilia Lissu pamoja na wenzake watatu kwa mahojiano kwa tuhuma za kufanya mikusanyiko isivyo halali pamoja na kuwazuia askari wa polisi kutekeleza majukumu yao, na kwamba baada ya mahojiano taratibu nyingine za kipolisi zitafuata. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe alilaani kukamatwa kwa Lissu na wenzake akisema kwamba sasa chama chake kina hofu na usalama wa viongozi na wanachama wake. Haya ni baadhi ya maoni ya Watanzania kuhusiana na sakata hilo.
Kitendo tunakilahani, na hiki kitendo sio mara ya kwanza. Kitendo hiki kimefanyika jana kwa Tundu Lissu pamoja na wenzake, lakini kitendo hiki wiki tatu zimepita, mbunge wa Ngorongoro alikamatwa wilaya ya Karatu. Wazingatie sheria za nchi hii, wazingatie katiba ya nchi hii, wazingatie miongozo na maadili ya jeshi la polisi.
Tuhuma zinazomkabili Tundu Lissu na wenzake zipo chini ya kifungu cha sheria cha 74 cha sheria ya makosa ya jinai ya Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine kinazuia mikusanyiko isiyokuwa na kibali cha polisi. Lissu na wenzake walitakiwa kuripoti leo polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Hili ni juma la tatu la ziara ya Chadema katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ambapo chama hicho kimejipanga kuwafikia wananchi kwa kufanya mikutano ya hadhara. Veronica Natalis, DW, Arusha.